Mimi ni Millard Ayo na anaripoti kutokea Sanawari, Arusha, Tanzania. Karibu kwenye msimu wa Fiesta 2018. Najua kwenye mitandao umeona picha ambayo imesambaa sana, bonge moja la chapati. Watu wanaonekana wanakula chapati. Arusha imekuwa na lifestyle yake kwenye vitu vingi sana. Ukiona picha za Arusha kwenye mavazi watu wanapovaa utacheka. Basi leo naungana na wapishi wenyewe tuangalie from the scratch kutokea hapa Sanawari Arusha, inakuwaje, inapikwaje, kwa nini imekuwa chapati kubwa kiasi hicho, kwa nini wasingepika chapati za kawaida, na inachukua vipi wao kutengeneza chapati kubwa kiasi hicho, tukiyasubiri mapishi ya Fiesta 2018 Arusha Jumamosi hii. Haya ni mapishi ya chapati kubwa kuliko chapati zote duniani yanatokea Sanawari Arusha. Ungana na mimi mwanzo mwisho kuona.
Chapati unajua tunapoanza, tunaanza kwanza unga unakanda, yani unga unachanganya na maji. Mara ya kwanza unaweka unga, unapima unga wako, unapima na chumvi, alafu unapima maji.
Na kwa nini mnatengeneza chapati kubwa namna hii?
Chapati kubwa namna hii watu wanaipenda sana, sababu mtu anaweza akachukua moja ikamtosha kuliko zile ndogo ndogo.
Okay.
Na pia ni bora kwa sababu hamna sehemu nyingine wanapika chapati kama hii.
Inauzwa shilingi 2500.
Yeah.
Na chapati za kawaida zinauzwa shilingi ngapi moja?
Moja zinauzwa 500.
Na kwa siku mnatengeneza chapati ngapi kama hizi?
Kama hizi kwa siku tunatengeneza chapati kama 100, 150.
Du! Bwana eh. Na zinaisha zote?
Zinaisha ndio.
Haya ni mambo ya kuwarahisishia kina mama nyumbani.
Na hii mnaikaanga wangapi yani? Ni anaweza kukaanga mmoja?
Simama kama mimi tunakaanga.
Anaweza, lakini sasa itakosti kidogo.
Inakosti.
Sababu
Baada ya chapati kupikwa kwa takriban kama dakika 10, na hili ni kama beseni ambako ndo chapati zikipikwa zinakuja zinawekwa hapa. Labda ukubwa wake unaweza usiuelewe vizuri. Baada ya kunawa mikono, naruhusiwa kuishika hii chapati.